Tuko hapa, tuna kambi ambayo tumeungana madaktari kutoka Rafiki Surgical Mission iliyoko Australia pamoja na madaktari wetu na madaktari wanaotoka Muhimbili kwa ajili ya kufanya upasuaji kwa wagonjwa ambao waliungua moto wakapata contractures. Kwa hiyo tunafanya procedures zinazoitwa contracture release pamoja na plastic surgery kwa watu wenye makovu makubwa yaliyosababishwa na kuungua moto. Hii kambi ni maalum kwa ajili yao. Kwa hiyo na si kama kuna wagonjwa wako majumbani kwetu ambao wana shida kama hizo, mimi nawasihi waje, kwa sababu hii huduma inatolewa bure, hakuna malipo yoyote. Kwa hiyo watafanyiwa upasuaji bure, watapata dawa bure, watapata matibabu yote mpaka mwisho bure. Huduma yetu inaanza leo kwa muda wa siku 10. Wasichelewe kufika hospitali kwa sababu wengine wanakuwa mtaani huko wanaanza kupakana sijui unga wa miogo, sijui wanapakana vitu gani. Hicho hakiruhusiwi kabisa. Kama mtu ameungua aje moja kwa moja hospitali ili tuanze matibabu mara moja. Sio akae mtaani aanze kupakana vitu vyao alafu mwisho wa siku kidonda kinaoza, kinapata usaha, inakuja kufanya matibabu yanakuwa magumu zaidi. Tofauti na yule aliyeungua akaja mara moja tukamwanzishia matibabu, huwa unakuta wanapona kwa haraka. Lakini ambaye amechelewa, amekuja tayari kidonda kinatoa usaha na nini, inakuwa ni complicated cases na inaweza ikachukua muda mrefu kupona. Tuna wagonjwa wa aina mbili. Kuna outpatient, wale wanaokuja kutibiwa na kuondoka. Kwa siku tunapata average ya 400 mpaka 700, average 400 mpaka 700. Lakini wanaolazwa huwa tunapata average ya 200 kwa siku.
Katika zoezi la Rafiki Surgical Mission tumeweza kuja na wagonjwa 55 ambao ndio tunatarajia wataenda kufanyiwa zoezi la upasuaji. Awamu hii wagonjwa wetu ni wale ambao wameweza kuungua kwa ajali mbalimbali. Kuna wale ambao wameungua kutokana na moto, wengine ni chai kwa watoto na wengine ni uji. Lakini katika makovu yao wanakuwa ni yameungua na viungo vimeweza kukunjamana na kiungo kingine. Tunasaidia wagonjwa hawa gharama kuanzia usafiri, kumsafirisha, kumtoa nyumbani mpaka kumfikisha hospitali Sekou Toure na kumrudisha, gharama za matibabu na mahitaji muhimu ya kibinadamu. Gharama zitakazogharamia katika wagonjwa 55 ni zaidi ya milioni 79 za Kitanzania. Tunawiwa kusaidia jamii kwa lengo la kusaidia, ili tunapowasaidia inamsaidia mtu. Kuna mwingine unakuta amekata tamaa kabisa kulingana na hali ya ile jinsi alivyoumia, lakini anapofanyiwa upasuaji inampa matumaini, anarudia kwenye hali yake. Tunavyowasaidia wengine, hasa wale vijana au ambaye umri umeenda, wanatusaidia pia katika kushirikiana na serikali katika jukumu zima la maendeleo.